Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2016. Siku ya leo kwangu ina maana sana. Nikikumbuka miaka 13 iliyopita nitakwambia hapo baadaye nini kilitokea. Lakini naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza waziri na katibu mkuu wa TAMISEMI kusitisha mara moja utekelezaji wa zoezi la kuondoa wafanyabiashara wadogo maarufu kwa jina la machinga katika jiji la Mwanza. Taarifa kutoka studio inasomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Akiwa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais Magufuli ameonya kuwa kiongozi yeyote ambaye hayupo tayari kutekeleza agizo hilo, ikiwemo kuwaandalia machinga maeneo watakayohamishiwa, aachie ngazi.
Ndio maana nimemuita naibu waziri wa TAMISEMI na katibu mkuu wa TAMISEMI wawaeleze wote wanaowaongoza wasiwabugudhi wamachinga, wala hawakupenda wao kuwa wamachinga. Ni kama ambavyo wao hawakupenda, kwa sababu wala hawakuniuliza nilipokuwa nikiwateua katika nafasi zao.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ameagiza Wizara ya Nishati na Madini kusitisha mara moja zoezi la kuwaondoa wachimbaji wadogo katika kijiji cha Nyaligongo mkoani Shinyanga, na badala yake mwekezaji anayedai eneo hilo ni lake aondolewe.
Wale waliofukuzwa Shinyanga wanabaki pale pale. Kama ni leseni ya huyo mwekezaji waifute.
Sawa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, fuatilia hili, mweleze waziri wa Nishati na Madini waache kufukuza wananchi ovyo ovyo.
Nitawaandikia. Sawa sawa.
Wale wanapata riziki yao, wanasomesha watoto wao, wanavaa nguo, wanafukuzwa tu.
Na ndizo ajira zenyewe.
Na ndio ajira zenyewe. Tulisema tunatengeneza ajira. Wewe mwekezaji ni mmoja, unakwenda unafukuza watu 5,000. Haiwezekani wala haingii akilini.
Hata hivyo, Rais Magufuli amesema maagizo yake hayana maana kuwa wamachinga na wachimbaji wadogo waendeshe shughuli zao kwa kuvunja sheria, bali wazingatie sheria na mamlaka zisiwanyanyase watu wanyonge.